Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole ameweza hapa kuandika kodi ambayo imechanganya sana watu vichwa, kwamba hii kodi kwanza inamhusu Zuchu, lakini yule mwanamke mwingine ambaye anatajwa hapa kiukweli watu ni kama wameshindwa kumuelewa kwamba ni nani huyo ambaye anatajwa. Ni mwanamke ambaye inavyoonekana ni kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na wakaachana, lakini kwa sasa yule mwanamke karudi kwa Diamond Platnumz. Sasa watu wanajiuliza kwamba ni nani huyo. Kwa jinsi ambavyo kodi ameiandika Juma Lokole, kuna watu ambao wanasema ni Zari the Boss Lady, lakini kuna watu ambao pia wanasema ni Alia. Sasa hapa ndo kitu ambacho watu kimewachanganya zaidi kwamba kodi haijanyoka vizuri. Juma Lokole ni kama anamaanisha Alia au Zari the Boss Lady. Juma Lokole ameposti hapa na kuandika kwamba Mungu wangu, uwi, anasema kumbe wambea wenzangu, zile wiki mbili za nyuma dada Mikogo alikuwa kasusa kabisa na kufunga vioo kwa hubani wake. Dada Mikogo alikuwa kasusa kabisa na kumfungia vioo wa ubani wake. Alikuwa hataki kabisa kumsikia wa hubani wake. Baada ya wahubani wake kukasirika na kufikia hatua ya kutaka ardhi na mbingu zigusane, ndipo dada Mikogo akaona aku mnikome na kujirudisha. Anasema unaambiwa mpaka leo dada Mikogo anataka kupasha kiporo alipotoka. Sasa mbaya ni kwamba kila akituma njiwa peleka salamu anakutana na majibu ya dada kutoka visiwani. Huyu dada kutoka visiwani ni mwanadada Zuchu. Anasema kwamba nyie wa Mbeya, soon huu Mbeya mtausikia, watu watachambana humu siku si nyingi mtandaoni. Anasema na kwamba na mitandao itasimama kidete kwa muda. Anasema maana watasuzana kwa ushahidi kabisa. Dada Mikogo roho yake ipo kule, anasema mwenyewe, sema tu atafanyaje? Sasa watu wanajiuliza kwamba dada Mikogo huyo ni nani? Kati ya Zari Boss Lady na Alia ni nani dada Mikogo? Ni nani dada Mikogo? We kwa jinsi ambavyo umeielewa kodi, dada Mikogo ni nani kati ya Alia na Zari the Boss Lady? Nani ambaye wiki mbili zilizopita alikuwa amefunga vioo kwa Diamond Platnumz, ametaka kurudi, anakutana na majibu ya dada kutoka visiwani ambaye ni Zuchu. Huyu akaja akasema dada Mikogo vizazi dada wa visiwani, mpambano utakuwa live Instagram, hakikisha umelipia kingamuzi cha bando. Huyu akaja akasema basi kuna viraza hawajaelewa hii kodi nyepesi sana, okay, ngoja niwafafanulie kidogo. Ukipata Zari la mentali ghafla ukapendwa na mdada kutoka visiwani Zanzibar anaitwa Amanda, ulale naye usiku mmoja, anakupa milioni 1, utakubali au utakataa? Au utaitupa almasi chooni? Yani utaacha hilo Zari. Anasema msipoelewa na hiyo basi wakupeleke Milembe. So huyu hapa amejaribu kueleza na anamaanisha kwamba ni Zari, Zuchu na Diamond Platnumz. Yani Zari la mentali, mtoto kutoka visiwani Zanzibar pamoja na Almasi ambaye ni Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba hapana bwana, muongo wewe, hapa ni Alia na kwamba hapa ni Alia, dada Amanda na Almasi. Anasema kwamba huyo Zari mtoe hapo. Yeye akasema sio Zari wala yeye hana kurudi. Kwamba yeye hana kurudi hivi. Unamjua Zari au? Kwa sababu kwamba Zari hanaga historia ya kurudia matapishi. Na hata kama ni Zari kweli, unafikiria Zuchu ndo ana ubavu wa kumzuia kupasha kiporo na Diamond? Wanakutana mara ngapi huko South Africa mjengoni kwa Zari Boss Lady? Yeye akasema mtoe kabisa Zari. Zari anaongea na Diamond Platnumz muda wote na hadi wanaonana nyumbani kwa Zari Boss Lady. So Zari angetaka kupasha kiporo angekuwa kapasha bila kutumia meseji kwa watu. Upendwe mdogo wangu, huyo bwana yuko na wewe juu ya profeti.
ila hakupendi huyo, ndio ukweli huo. Tazama wenzako kina Priscilla, kina Nandy, waume zao wanawaheshimu. Tatizo lako Zuchu hushauriwi, ndio shida. Mizari unang'ang'ania Nasibu hataona umuhimu wako, ila ukitoka ndio ataona umuhimu wako. Na ataona kama amepoteza mwanamke wa maana sana. Kama Mama Khadija Kopa sijui ni aje, mpe mwanao ushauri. Kwa nini azalilike na yeye ni mwanamke mpambanaji? Afunge roho atoke, Mungu atampa maisha. Ni ya kwamba Mungu atampa maisha. Anasema Mungu ni wetu sote, kila mtu atampa kwa wakati wake. Huyu akaja akasema hebu rudi kwanza shule ndugu yangu, kafundishwe mwandiko ndo rudi hapa. Huyu akaja akasema rudi darasani maana hueleweki. Kwa sababu kwamba wewe mbona unaandika kwa makasiriko sana, alafu hujui hata kuandika. Wewe una undugu na huyo Rita. Huyu akaja akasema kwanza kina Nandy sio wenzake, tuanzie hapo. Alafu huyo Rita wenu kama yeye ndo anapendwa si aolewe. Uislamu si kwamba Uislamu si wake wanne. Alafu Zuchu muonge Diamond Platnumz nini? Yani serious kabisa, Zuchu amuonge Diamond. Alafu Diamond yupo kwa Zuchu kimasilahi. Kwa hiyo anasema kwa hiyo Zuchu ndo Sugar Mami na Diamond Platnumz ni Kibenten. Diamond Platnumz ndo anamng'ang'ania Zuchu. Ndo maana hawa wanawake zake wote walopita hakuna alowahi sikia akavishwa pete zaidi ya kuzaa tu na kuachwa. Alafu sio Mungu kwa herufi ndogo, ni Mungu kwa herufi kubwa. Yakaja akasema kwamba Mungu baada ya kusaidia Diamond Platnumz kaoa. Kumbe alikasirika Juma, tushajua Mondi hawezi kumwacha yule dada. Huyu akaja akasema kwamba Juma, legeza kidogo kamba ili tuweze kukumanya Juma, maana hii kodi ni ngumu balaa.